Naam, fungua nami katika kitabu cha Luka sura yake ya pili mstari wake wa 6 na wa 7. Luke chapter 2 verse 6 and verse 7. Biblia yangu inasema katika mstari wa 6 kwamba walipokuwa huko siku yake ya kujifungua ikawadia. Akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamvika nguo za kitoto, akamlaza horini kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Naam, naposoma pale ni maandiko yanaongea kumuhusu Yesu Kristo. Na alipozaliwa, Biblia inasema kwamba hawakupata nafasi katika vyumba vya wageni, ila tu walipata nafasi wapi? Pale ambapo walipata horini mwa ng'ombe, kule zizini mwa ng'ombe, ama kule ambako ng'ombe hukaa. Na naamini kwamba ni pale ambapo hapakuwa pasafi vile, ni pale ambapo si pa kupendeza sana, si pale ambapo wewe unayenitizama ama kusikiliza, na vile vile pia mimi mwenyewe singependa kupata mtoto wangu akae horini mwa ng'ombe, singependa. Lakini Yesu alizaliwa pale. Lakini licha ya kuzaliwa horini mwa ng'ombe, haikubadilisha destiny yake, haikubadilisha kusudi lake la kuja hapa duniani, haikubadilisha kusudi lake la yeye kuwa amekuja hapa duniani kutufilia msalabani, amekuja hapa duniani kumaliza, kuchukua dhambi zetu na kuchukua maovu yetu. Alikuja ku take our place. Haikubadilisha kuzaliwa kwake horini, it didn't change anything. The same to you and me, kwamba kuzaliwa kwako vile ambavyo ulizaliwa haijalishi. Kile ambacho kinajalisha ni kwamba Mungu alikuleta hapa ulimwenguni kutekeleza wajibu upi. Hujakuja tu hapa duniani kiovyo ovyo tu, kiasarasara tu. No, Mungu ana kusudi kuu as to why alikusudia uje hapa duniani. Mungu ana kusudi kuu as to why you're still alive today. Naongea na mtu ambaye anahisi kata tamaa. Naongea na mtu ambaye anaona amefika mwisho, mtu ambaye anaona ni kana kwamba Mungu amemsahau. Nikujuze kwamba Mungu ana kusudi kuu na wewe, kwamba licha ya hali ambapo ulizaliwa, sijui ulizaliwa labda ilikuwa ni by mistake, labda mamaka alinajisiwa ndio kapatikana, labda ilifanyika vile ambavyo ilifanyika, hata mwingine akafika mahali akameza dawa pills za kuweza kuzuia ujauzito ama kutoa mimba, lakini ikakataa kutoka. Labda kuna mambo mengi tu mpaka unahisi kataliwa, lakini asubuhi ya leo nakwambia kwamba licha hayo yote haijalishi, mradi ulizaliwa, Mungu alikusudia ungali uhai, ana kusudi kuu, na kila ambacho alikuumbia, vile ulizaliwa haijalishi. Ulizaliwa ukiwa nyumbani, ukiwa hospitalini, ukiwa njiani, ukiwa kwa matatu, popote pale, usiku, mchana, haijalishi. Ila tu kusudi la Mungu kuleta hapa duniani ni lipi? Maana najua kwamba Mungu ana mpango mzuri na kila mmoja wetu. Na hivyo basi ana kusudi kuu ni kwa nini alikusudia uzaliwe. Kama vile Yesu kulikuwa na kusudi ni kwa nini aje hapa duniani. Na hivyo basi kusudi lenyewe lilitimia. Nawe pia ukiendelea kushika imani, usipokata tamaa, usipofifia katika masuala ya Mungu, bila shaka kusudi litatimia. Haijalishi ulianza maisha vipi, haijalishi hali yako ya sasa iko vipi. Huenda sasa hivi watu wanakusema kwamba hujasoma, na ni kweli. Kwenda kwa mtu anakusema kwamba hutapata kazi, hutafaulu maishani, umetoka kwa familia ambayo ni ya wachawi na kadhalika. Hukuchagua kuzaliwa kwa familia ya wachawi, hukuchagua. It is not your mistake. God allowed it to happen and he allowed it with a purpose. Kwa hivyo aliporuhusu, mpendwa msikilizaji, isikuvunje moyo. Kuna mtu ambaye anasema, Victor, mimi siwezi okoka. Unajua baba yangu ni mchawi, babu yangu wao hivi. Hiyo ni yao. Hali yako ya sasa will not determine how your future will be, but Mungu ndiye mwamuzi mkuu. Kwa hiyo basi popote pale ulipo unayenisikiliza, unayenitizama kwenye YouTube, Mungu akujalie kwa yote, kwamba licha hali ambayo unapitia, at times our past or our present is meant to discourage us. Unaangalia unaona, hey, mimi ni mwizi, nimeibia watu, mimi naiba na kulanga tithe ya church, naibianga pastor, mimi nafanya. Kuna mambo mengi tu ambayo mwenyewe unajua unayafanya. They are just meant to discourage you. Stop what you're doing that is not right and do what is right. Na tusonge mbele, tubu, mwambie Bwana nisamee. Mungu ni mwingi wa rehema na upendo, anangojea uombe, anakungojea tu uombe msamaha. I knock at the door waiting. Mungu anakuja anabisha mlangoni, niende anakuja kutafuta. Kwa hivyo anangojea tu ufanye huo uamuzi. Kwa hivyo popote pale ulipo, ni wakati ufanye huo uamuzi. Na najua kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Hali hii ambayo imecomment kukudiscourage, isikudiscourage, bali mtumainie Bwana kwa kila jambo na atakutenda wema. Tumtumikie Mungu ambaye ni mwaminifu. Kuzaliwa vile ambavyo ulizaliwa, hali ambavyo ulianza maisha, ulianza kwa kung'ang'ana, labda wazazi wako walikuwa na mashida mingi, wewe sasa umeongezea kwa mashida mingi, walikuwa walevi, walikuwa na shida fulani, magonjwa fulani ambayo yamekuandama, unaona mwisho wako tu, unaona ushafika mwisho. Usikate tamaa. Mungu ana kusudi kuu na wewe. Kwa hivyo hali yako ya sasa isikuvunje moyo, maana hatima yako Ina Mungu. Kwa jina la Yesu, usikatishwe tamaa na lolote, bali tumtumainie Bwana, maana ni mweza wa yote. Baba, nakushukuru, naomba kwamba Bwana hali yote give up tunakemea, tukiomba kwamba Mfalme, kila ambacho ulituumbia Bwana, tufungue macho tukione, tusaidie tuweze kujua ni kipi tuenende kwa njia zako, kwa kuwa wewe ni mwema. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, ndilo neno letu la leo, na ukiwa basi unasikiliza kwenye redio pale imekubariki, make sure umeenda pale kwenye YouTube search, maana nitaiweka pale kwenye YouTube search pale, tafuta tu Victor Mandala Himizo, utafute ya leo yenye tumeweka leo, alafu make sure umeshare kwenye timeline yako, share kwenye page, na zaidi ya yote enda tu pale. Ukishaenda pale chini ya video unapata neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu ukisha subscribe akwambia sign in, sign in na Gmail account yako, na kando yake kuna alama ya kengele, click hiyo alama ya kengele ili wakati wote tunapoweka pale kwenye YouTube unakuwa notified through your Gmail account kwamba tumeweka pale. Hutang'ang'ana kusearch huko kwa YouTube, bali utatumia mpaka na link kwenye Gmail, alafu wakati unataka tu kuwatch una click hiyo link unapata. Na vile vile pia make sure umeshare ujumbe huu kwa WhatsApp, unachukua link yake unashare kwa WhatsApp, kwa Facebook, ili uzidi kuwa baraka kwa wenzako kwenye mtandao. Ndio himizo asubuhi ya leo, nami hapa VMM, ukipenda Victor Mado Mandala. Mungu akubariki, na katika yote mwanzo wako usikuvunje moyo kwamba ulianza vibaya. Maisha sasa hivi yasikuvunje moyo kwamba hauwezi faulu, mambo yako magumu zaidi. Usitie shaka, msimu wa corona, sijui watu wanasema nini, usikate tamaa, ila tu mwisho wako aliye nao ni Mungu. Kwa hivyo tumtazamie yeye, atatushindania kwa yote. Shalom, ndio himizo asubuhi ya leo. Asante. Make sure umesubscribe, share ujumbe huu. Enda tu pale utafute pale juu kuna neno, kuna link ya ujumbe huu. Make sure umechukua link hiyo, alafu ushare kwenye timeline. Unaweza download pia ujumbe huu uweze kuweka kwenye page na kadhalika. Feel free, nakupa ruhusa, au sio? Mungu akutende wema, ili tuzidi kuhubiri Injili, tuzidi kutiana moyo na tusonge mbele zaidi. God bless you. Amen.